Mwanamichezo, hujambo popote ulipo na karibu tena katika LifePeak Viwanjani. Leo ikiwa ni tarehe 31 mwezi Mei mwaka 2025, nami nahodha wako Joshua Kura. Kuna matukio kadhaa katika nyuga mbalimbali za michezo kuanzia tu humu nchini hadi kule barani Ulaya, ambapo kumbuka kutakuwa na mechi babu kubwa, Inter Milan wakikabana kona PSG kule Allianz Arena nchini Ujerumani. Kwanza tu na humu nchini ni kwamba mechi ya Mashemeji Derby itakuwa inachezwa siku ya Jumatatu, ambapo mahasimu wa tangu jadi Gor Mahia watakuwa wanakabana kona AFC Leopards ugani Raila Odinga Stadium kule Homa Bay. Ni mechi ambayo pia itakuwa inaamua ligi kuu humu nchini, ambapo Gor Mahia wakipoteza basi tutashuhudia Police FC wakitawazwa mabingwa wa ligi kuu msimu huu. Tusker ambao kwa sasa hivi wako katika nafasi ya pili, haitakuwa rahisi wao kuwapiku Police kwa kuwa wanasalia na mechi mbili. Kogalo ambao wanasalia na mechi tatu wako katika nafasi ya tatu wakicheza na Ingwe siku ya Jumatatu. Tukisonga mbele ni kwamba kocha wa Harambee Stars Benni McCarthy aliweza kukitaja kikosi chake kitakachomenyana na Chad katika mechi za kirafiki mwezi ujao. Kumbuka Victor Wanyama ambaye alijumuishwa kikosini aliweza kuondolewa baada ya shughuli ambazo ilikuwa inafaa ashughulikie kule Marekani, na kiungo wa Gor Mahia Austin Odhiambo ndiye atakayechukua nafasi hiyo. Tukisonga kule ugaibuni ni kwamba Arsenal wameanza mazungumzo na klabu ya RB Leipzig kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji wa timu hiyo Benjamin Sesko. Sesko ambaye amekuwa akiwindwa na vilabu kadhaa kule barani Ulaya, anawindwa sana na Arsenal ambao wanapania kukisuka upya kikosi chao hasa wakati huu wa mshambuliaji wakati. Kumbuka Arsenal pia wameweza kumpata kiungo wa Real Sociedad Martin Zubimendi ambaye atakuwa anatua klabuni humo mapema tu kabla ya msimu ujao kung'oa nanga. Katika tu tetesi za uhamisho bado pia tukisonga mbele ni kwamba Manchester United wako tayari kumwachilia kiungo wao Kobbie Mainoo, na endapo watapata ofa isiyopungua pauni milioni 70. Mainoo ambaye alitokea akademia ya Manchester United na kuwa nguzo muhimu katika timu ya kwanza, amekuwa akiwindwa na wababe kule barani Ulaya, ukianza tu na Chelsea ambao pia walikuwa wanaonyesha nia ya kumsajili. Kando na Mainoo pia Bruno na Alejandro Garnacho pia ni baadhi ya wachezaji ambao huenda wakatoka Manchester United baada ya Jonny Evans kustaafu na Christian Eriksen ambaye pia ni wazi kuwa mechi yake dhidi ya Aston Villa ndiyo ilikuwa mechi ya mwisho akivalia jezi za Manchester United. Tukisonga kule Saudia ni kwamba nyota wa Kireno Cristiano Ronaldo ameweza kukubaliana na Al Nassr ili kurefusha mkataba wake. Nyota huyu ambaye alikuwa anahusishwa na mpango wa kuhama Al Nassr, kwa sasa hivi atakuwa anaendelea kusalia Al Nassr kwa msimu ujao. Halafu pia ni kwamba Al Hilal wanawinda kocha wa timu ya Inter Milan Simone Inzaghi. Inzaghi ambaye ataiongoza timu hiyo katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya ambapo atakuwa anacheza leo na PSG. Yuko tayari kujiunga na Al Hilal. Kimalizia ni kwamba AC Milan wapo tayari kumsajili winga wa timu ya Chelsea Noni Madueke, ila dau linalohitajika na Chelsea ambalo ni pauni milioni 42 linaonekana kuwa kikwazo kwa wababe hao wa Italia. Kufikia hapo sina la ziada. Nimekuwa na wadha wako Joshua Kura katika LifePeak Viwanjani. Tukutane wakati mwingine.